Asante, mchezo umekuwa mzuri kama ambavyo tulitegemea. Mchezo utakuwa mgumu na umekuwa mgumu kwelikweli. Cha kwanza tuna historia tunapocheza na Simba mechi yetu inakuwa ngumu sana. Tutakumbuka mechi yetu tulipokuwa tunacheza kwenye kombe la FA, ilifikia mahali ikamuliwa kwa penalti, lakini vile vile tulipocheza Mapinduzi nayo tuliamuliwa kwa penalti. Kwa hiyo mara zote tunapocheza sisi na Simba inakuwa mechi ngumu sana. Kwa hiyo tulitegemea kwamba itakwenda kuwa mechi ngumu sana. Lakini nadhani vijana vile vile wameingia na tension kubwa. Utaona kipindi cha kwanza tumefungwa magoli mepesi sana. Lakini kipindi cha pili tumeweza kurudi vizuri na tukaanza kufika, na utaona tumeweza ku 1 to 1 na goalkeeper gol tatu. Kama sio umakini wa goalkeeper pengine tungeweza kusawazisha mechi. Kwa hiyo mechi imekuwa ngumu. Vijana wamecheza vizuri na tumeyakubali matokeo. Tunarudi tunaenda kujipanga tena kwa ajili ya mechi nyingine. Matumaini makubwa. Kwanza angalia jinsi ambavyo timu inacheza. Tunacheza na Simba, timu ambayo inafukuzia kuwa bingwa wa Tanzania, lakini tumeweza kucheza vizuri, tumeweza kucheza vizuri sana. Na kwa hiyo naamini tutakapokwenda kucheza na timu zingine, tukiweza kucheza na mentality hii, tuna uwezo wa kukusanya point. Mechi 10 ni point 30. Na uhakika tunaweza tukakusanya point zile na tukaweza kubaki. Kwa hiyo matumaini bado ni makubwa sana. Ni kweli kwanza tumebadilisha benchi lote la ufundi. Tumeona kulikuwa na mapungufu makubwa ambayo yametokea kwenye benchi la ufundi, tukaona kuna haja ya kuhakikisha kwamba tunaliongeza nguvu. Tukalivunja benchi letu lote la ufundi, na sasa kocha mkuu anakuwa Jamhuri Kiwelu Julio akisaidiana na Ngawina Ngawina. Lakini vile vile tumemrudisha nyumbani Batez, mchezaji wa zamani sasa hivi ni goalkeeper mzuri. Kwa hiyo tunaamini chini ya benchi hili la ufundi timu inaenda kuimarika zaidi na inaenda kupambana na inaenda kuturudisha kwenye mstari. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa na benchi la ufundi, na tunaanza na mechi inayofuata na dhidi ya Namungo. Naamini mambo yatakuwa mazuri inshallah. Kwa hiyo mabadiliko makubwa tumeyafanya na
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.